MCL Digital.
Ndege ya abiria ya Iran ilijipata katika barabara ya umma baada ya kuteleza katika barabara ya uwanja wa ndege ilipokuwa ikitua. Hakuna hata mmoja kati ya abiria wote 135 aliyejeruhiwa katika mkasa huo uliotokea kusini magharibi mwa mji wa Mahshahr. Ndege hiyo ya kampuni ya Caspian iliondoka mjini Tehran, matairi yake hayakujitokeza kabisa wakati ilipotarajiwa kutua. Picha za abiria waliokuwa wakitoka katika ndege hiyo zilichapishwa katika mitandao ya kijamii. Runinga ya serikali ilinukuu maofisa wa usalama wa anga wakisema kwamba rubani aliishusha ndege hiyo kwa kuchelewa, hivyo basi akakosa barabara ya ndege. Ripota mmoja ambaye alikuwa ndani ya ndege hiyo alisema kwamba matairi ya nyuma ya ndege hiyo yaliharibika na kwamba ndege hiyo iliteleza bila matairi yake. Msemaji wa shirika la udhibiti wa safari za angani Reza aliambia chombo cha habari cha Isna News kwamba ndege hiyo iliteleza kutoka katika barabara yake siku ya Jumatatu alfajiri. Aliongeza kwamba uchunguzi unaendelea. Irani ina rekodi mbaya ya safari za ndege. Watu 66 walifariki katika ajali ya ndege mnamo mwezi Februari mwaka 2019, huku makumi wakifariki mwaka 2019 wakati wa ndege ya Iran Air ilipovunjika vipande vipande baada ya kuanguka mwaka 2011. Muungano wa Ulaya umepiga marufuku kampuni mbili za ndege kutotumia anga yake kutokana na wasiwasi wa kiusalama. Irani ilikuwa imepanga kuimarisha ndege zake zilizozeeka baada ya vikwazo vya miaka mingi kuondolewa, ikiwa ni miongoni mwa makubaliano ya mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 na mataifa yenye uwezo mkubwa. Hata hivyo, Wizara ya Fedha nchini Marekani ilifutilia mbali leseni ya kampuni ya kuuzia Iran ndege za abiria baada ya Rais Donald Trump kujiondoa katika makubaliano hayo mwaka 2018. Innocent Mashauri, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.